Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
E bana, kila siku ya maisha tunazidi kuomba Mungu na Mungu anazidi kutupa afya, alafu tunakutana kwenye pindi lako pendwa kabisa. Ukizungumzia hivi ni kweli, unazungumzia show moja kubwa sana ambayo ndani yake unapata bidhaa tofauti tofauti, alafu unakuwa una enjoy chakula ambacho kimepikwa na viungo aina tofauti tofauti, alafu unaburudika kupitia Wasafi TV. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo wa mtaa. Hii ni time yako wewe kuenjoy kwenye TV yako, au sio? Tuko hapa na tunakamilisha zile dakika 30 tu za kufanya wewe uenjoy maisha, uburudike na maisha kupitia hivi ni kweli. Bana, leo
Si mimi na huyu tumeiba wote.
Na mimi. Wote wote wezi.
Eh.
Tumia ni nani hapa, hebu niambieni.
Huyu hapa mchuga.
Ah.
Hebu angalia tu, angalia tu, angalia tu.
Bwana.
Msimpe muda wa kuongea, hapo ndo mnafeli.
Naona mwizi alivyokuwa na akili nyingi. Unataka kuninyanyasa mimi wakati mimi na familia yangu leo.
Asiongee. Hauna haki.
Ah, wote ndio kamatwe, wote ndio
hapana,
Labda hivyo, labda hivyo.
Na mimi.
huyu
Bwana nyewe wote ndio mkamatwe wenyewe.
Hata na mimi.
Afande, unanipata afande?
Pande wa nini sasa mimi kosa langu nini?
Abdi Shoes miguu mikali OG, unapata viatu kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. Mcheki Instagram, anatumia Abdi Shoes miguu mikali, unyama ni mwingi. Oscar Fashion, nguo kali za kijanja za Kinyamwezi, wanangu, tunamcheki Oscar pale Instagram, unapata nguo kali kali kabisa. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo wa mtaa Kitaki na mishe kibao. We Sanya hala. Tafutwa huyu kijana. Kwa hiyo tuko hapo kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu kuweza kutusaidia jinsi gani tunaweza tukampata. So tunajaribu kumtafuta. Na kuaje mboi? Jaribu kumtafuta huyu bwana. Tuone jinsi gani jeshi linaweza likasaidiwa. Bwana, unamjua huyu jamaa? Huyu. Namfahamu huyu jamaa. Au katika mishe zako hujakutana naye kweli? Sababu huyu jamaa anatafutwa.
Amefanya nini?
Huyu jamaa aliiba simu.
Simu gani?
Maeneo haya haya, si unaona hapa? Hapa ni wapi? Hapa si pale.
Hapa ni hapa Mnazi Mmoja hapa.
Sasa huyu jamaa tunamtafuta kwa sababu sisi vyombo vya habari tumeambiwa tuje maeneo haya ili tuhoji. Huyu jamaa wewe umekutana naye, ushamuona sehemu au ushapishana naye labda ukasaidia hata jeshi la polisi? Umjui kabisa mwanangu.
Si mjui kabisa.
Kweli?
Si mjui.
Sasa unatusaidiaje pia?
Hapo labda muulize watu wengine. Muulize watu wengine, mimi sijawahi muona huyo.
Wewe unatembea umbali mrefu sana, kwa hiyo huje hata kupishana naye. Labda unaweza ukamuona, utatusaidiaje wewe una namba yako ya simu?
Mimi hatuja. Hayo kwa sababu kumuona huyu ni ngumu kwa sababu sisi hatutembeangi na simu. Simu tuliacha nyumbani, yani hapa hatumuoni kabisa.
Basi poa, ngoja nijaribu kuendelea kuulizia. Bana, bado shughuli imeendelea kuwa nzito sana hizi tunapomtafuta bwana huyu. Lakini bado tunaamini kwamba tutakutana naye. Mpata huyu jamaa lakini.
Huyu huyu jamaa mimi sijamsema sura yake hapa imejificha hapa, ndio maana mimi sijamjua.
Huyu jamaa amebeba simu.
Ah, amebaliba simu maeneo haya.
Sio nataka ile gari la taka lile pale nyuma
Hii gari taka ya nyinyi hapa laini hapa ndio.
lile. Si unaona?
Hebu msogeze vizuri karibu. Dai bwana, wewe bado wewe sijamjua vizuri. Sema kama namfuatilia mtamkamata.
Sema tukimsikilizia hapa tunaweza tukampata.
Ah, ndio vijana wengi ndio maeneo yao.
Kwa hiyo tunaweza tukamsikilizia hapa hapa.
Hata huko ndani huko mkienda muona wanakagakaga huko. Kama mnavyoeleza pelezeni kimya kimya.
Sasa ukimuona basi tutatushtua.
Eti pamoja mzee.
Si tuko hapa basi tunachili hapa.
Pamoja mzee baba fresh pamoja.
Kwa sababu ukimuona kwa sababu kuna na donge nono hapa, unaweza ukapata hata kitu kidogo, hata siku ikaenda vizuri 2000, 3000, unaweza kuona umetusaidia.
Eti Ah, okay, da ya kweli big up mzee baba.
Kwa hiyo ukimuona wewe tushtue. Si tuko hapa basi. Uko kwenye gari hapa basi. Haina noma bro. Wewe ukimuona utanishtua basi.
Tatu tu unachukua.
Ah, haina noma brother. Fanya mambo yako, fanya mambo yako brother.
Buku tatu.
Pamoja bwana, mimi sina kesi elewi ndugu yangu. Unajua hali mbaya.
Una shilingi ngapi?
Sina hela ndugu yangu.
Una shilingi ngapi?
Sina hela ndugu yangu, amini. Hali mbaya.
Hata jelo hauna?
Ah, hali mbaya.
Sasa hata 100 unakosa blaza, nikuachie 100 hii.
Niko jana
Mimi hela yoyote mimi nakubless. Tunasaidiana, si unajua?
pamoja brother bwana kweli.
Wewe una simu kubwa.
Mimi simu mwenyewe sina brother kweli.
Sasa si ndio mishing 100 na kubless hii ndugu yangu.
Bwana huyu jamaa sasa mimi sijawahi muona nini nini. Mbona ni mgeni huyu?
Jamaa amechukua simu ya.
Ni mwizi. Sasa huyu jamaa ni mwizi, anaiba simu gani? Simu si ni simu kubwa kubwa sasa, ina ile simu kubwa.
Ya, kuna jamaa alikuja akamwambia naomba simu amchajie afu.
Basi huyu jamaa sijawahi nimemwona, lakini huyu namuona kwenye mabanda fulani ya mambo yetu.
Bro, njoo basi. Toka tu hata ukasaidia. Eh? Njoo hata utaisaidia polisi.
Huyu nishawahi kumuona kwenye mambo yetu sasa pale mtasukuma, lakini pale kwenye mambo yetu mtasukuma pale nishamjua huyu.
Yupo?
Hey, pale mtawasukuma pale kwenye wanapokunywa kunywa pombe pale.
Kwa unaweza ukatusaidia?
Ah, kwanza kufuatana sasa mimi hapa nipo kibaruani bana, sijapokusa.
Asi unatupeleka tu mara moja bro.
Tasukuma si hapo, ukinyosha ukikunja hivi pale unampata sasa. Wewe onyesha tu atakwambia. Mimi namuonaga tu.
Huyu tunamtafuta huyu.
Amechukua simu ya watu. Simjui.
Lini?
Eh.
Leo. Sasa wewe anatuambia kama anajua alipo.
Maana namwambia ingia pale.
Kwa hiyo naambia anaweza kaisaidia jeshi la polisi.
Wewe ingia pale mtasukuma waulize washikaji watakuonyesha. Ana baba cheni yake ya kuiba simu za watu wase. Akae na simu kama hii hapa 15,000 unaiba simu kubwa sasa.
Kwa hiyo tusaidie jeshi la polisi. Mzee tunaweza kutusaidia pia tukaenda kumpata.
Ndio maana mimi sitakagi masimu makubwa.
Tukampata.
Rahisi sana.
Ah.
Jioni jioni wanakuwa wamekusanyika pale wengi wanasubiri makontena.
Jioni jioni. Basi mimi naomba namba yako afu nitakupigia.
Lakini kwa muda huu mchana huu wamejificha jangwani. 07 bana.
07 56.
0756 64 wanasubiri makontena. Atoe simu kabisa.
Yeye tunataka atupe simu.
Simu anakuwa ashachukua 15,000 wake au 20,000 yake. Yaani ukiacha sikukuu ukikunja ya mbele yake ndio umeshafika.
Ah, basi poa. Haina noma basi. Basi mimi ngoja nimsikilizie.
Poa mzee.
Haya.
Mnyama sana.
Mbona unatafutwa hapo?
Sikia, chukua simu hii hapa 3000 tuna shilingi ngapi hapa?
Wewe mbona unatafutwa hapo na washikaji?
Unataka nani?
Na washikaji wale wenye kamera pale.
Njoo huku, njoo huku.
Ah, wewe unatafutwa na washikaji wenye kamera pale.
Njoo tuongee huku.
Ah, wewe unatafutwa pale bana kwenye kamera.
Twende pale tukaongee vizuri, simu nikuachia ile dakika 0.
Tunge mimi sitaki simu, hii simu ninayo hii inanitosha mimi. Mimi sitaki simu kubwa.
Hii shilingi aina gani hiyo?
Mimi siuzi.
3000 tu, mimi sitaki hela nyingi.
Mimi sitaki hata buku.
3000.
Sitaki hata bure mimi hiyo simu.
Kama kaa.
Kwanza siwezi kutumia.
Mnyama.
Lakini wewe mbona nimekuona kwenye picha wewe unatafutwa pale katikati na washikaji wale pale wanakutafuta wewe.
Ah, wale jao twenzetu hivi tukaongee vizuri.
Mimi simu hata hii kwa bure ukinipa mimi sitaki.
Ah, wewe achana na simu, achana na wale twenzetu hivi, kuna madili mengi, twende.
Lakini wewe simu ya watu wape wewe washikaji.
Hamna lakini nini twenzetu pale? Simu utaki 3000 hii?
Mimi hata kwa bure siwezi kutumia kwanza. Mimi ni chuga, mimi najua ya kubonyeza bonyeza.
Wewe chuga.
Wa, sio huyu kweli.
Ah, tulia, twende hivi.
Ah bwana wewe,
Ah, twende huku chuga.
wewe ngoja bwana wewe bwana.
Chuga unatakiwa uwe mgumu real.
Ulikuwa na cheni bwana, nimekariri cheni bwana wewe na wewe wale jamaa watu wanatafuta simu yao bwana.
Alafu chuga hutakiwi kuwa unaongea ongea, chuga hatoi siri.
Wewe simu ya watu sio kuongeongea bwana, sio kutoa siri.
Chuga unakaza.
Sio kufanana wewe simu hiyo, kunayo hiyo simu sio ya kwako.
Twende hivi chuga, twenzetu hivi.
Ngoja kwanza hiyo kizaga niliandaa mimi.
Twende hivi, twende hivi chuga, twende hivi chuga.
Kunayo kizaga hiyo kizaga ni ya watu.
Chuga, twende hivi.
Sio chuga, kunayo kizaga. Kizaga ya watu.
Zaga gani?
Kizaga uliozika hiyo sio ya kwako.
Hii. Hii naona nikupe.
Eh, sio ya kwangu.
Basi mimi sikuzii na kuachia tu.
Sio unaniachaje sasa wakati tuna kesi ya polisi?
Wale
Simu ya nani?
Ya wale
bro. Bro. Uliniambia yule jamaa naweza nikampata sehemu gani vile?
Jamaa sasa ndio huyu hapa niko naye, yani ndio huyu, ndio huyu huyu. Ngoja kwanza wewe jamaa nini?
Umemwona?
Ndio huyu chukua hapa naonekana.
Oa, twendeni mwanangu, si ndio yule pale yule jamaa?
Sasa tunakubless kule umpelekee.
Yule pale kaniambia yule pale. Twendeni, si yule pale. Twendeni. Twendeni mwanangu.
Ni kule zipo lakini
Unakwaje unatoka kote huko afu hamna smartphone eh?
Ndio huyo hapa. Kama wewe umeondokaje na simu?
wewe ni
Ya, chuga unazingua.
kitu gani wewe unazingua? Wewe huyu lakini.
Eh?
Chuga unazingua sana chuga.
Wewe simu wewe kuna kizaga na
Oa, ndo amekupa hiyo simu?
nani? Nani ambaye? Mimi nimezoea za kubonyeza.
Ndio huyu lakini.
Haina hata shoti. Hii yani kuna wewe simu wangu ikiibiwa yani.
Ndio nini? Mimi nini?
Wewe hapo wewe mapigo yako kama ya kichuga lakini wewe chuga gani wewe
Ah, hii simu tumeiba wote.
Wanaomba basi simu yetu.
Nani?
Simu mimi na huyu tumeiba wote.
Na mimi. Wao si watu wezi. Twende polisi, twende polisi.
Shika kwanza simu yako.
Lete kabisa twende polisi.
Kwanza wewe ndio shika.
Wewe sasa umeondokaje na simu ya mtu?
Yaani huyu ndo kaondoka nayo kanipa mimi.
Kweli?
Wewe nimeweza kukamata mimi si mshahidi sasa hela yangu ya ushahidi kwa wapi? Kamatwe.
Hela ushahidi, twende pale polisi, twende pale, twende pale.
Mimi si ndo nimegundua kwanza. Mimi si ndo nimekuona wa kwanza.
Mpe hela yake ya ushahidi.
Wewe umeniona wa kwanza?
Au niwaambie wale washikaji waende polisi wakamuita askari hapo.
Twende pale, si wanasema kuna polisi? Twende.
Polisi kwenye ile gari nyeupe pale.
Tukahojiwe.
Pale tutakamatwa wote, mimi ni chuga sitaki
Kwani wewe una kesi zako?
Hem twende tu.
nina familia yangu.
Una familia?
Hem twende
Sasa kila siku naacha
Kwani ukamatwe sasa?
pale.
3,000 2,000. Haya nikikamatwa hiyo nikosekana.
Hem twende pale kwa ule askari. Twende basi.
Twende kwa askari.
Twende kwa askari.
Twende kwa askari. Wewe unataja taja tu watu, oh huyu mwizi.
Chuga kwambi wala chuga yumbi. Sasa kivipi?
Chuga ongei ongei kama wewe.
Chuga ongei nini wewe ni nini wewe ni nini?
Ah, Chuga ongei.
Wewe chuga wapi?
Ah.
Njooni basi hapa afande anawaita.
Twende. Yuko wapi afande?
Kuna nini?
Ah.
Aise.
Hii simu tumeipata.
Naye huyu jamaa
Muhusika
Huyu.
Kuna shida gani?
wenu huyu hapa huyu.
unaye so
Muhusika wenu huyu hapa.
Ehe.
mimi kivipi? Mimi kivipi?
Eh bwana.
Hapa anaonekana mwizi kabisa.
Wakati watu
Mwizi, eh bwana,
wewe
Huyu hapa.
mtuhumiwa ni nani hapa, hebu niambieni?
Huyu hapa Mchuga.
Ah.
Hebu angalia tu,
huyu hapa.
Bwana.
angalia tu, angalia tu. Nani anaweza kawa mwizi?
Eh bwana, bwana mbona wewe kaptu yako inawezekana uko unakimbia wewe.
Mimi nakimbiaje wakati ni nini?
Wewe uko unakimbia, mbona kaptu yako imechanika hii?
Akimbia. Yaani mimi nimekuja hapa umeniona nakimbiaje?
Ah, huyu hapa ndo kani.
Wakati sasa ndio.
Ngoja kwanza samani. Huyu mimi ndo nilikuwa namuoji. Na mimi hapa ndo ngoja basi.
Pingu iko wapi pingu?
Pigwa nini? Pigwa nini?
Ehe.
Huyu watu wamenionyesha huyu jamaa ameibiwa simu yake.
Mimi hapa ndo nilikuwa namuonyesha picha. Yeah. Na nikamuomba na akaniambia huyu
Amenionyesha simu yake.
Usimpe muda wa kuongea, hapo ndo mnafeli.
Unaona mwizi alipokuwa na akili nyingi, unataka kuninyanyasa mimi wakati mimi na familia yangu.
Asiongee. Hauna haki.
Unaona?
Ah, wote ndio kamatwe, wote ndio kamatwe.
hapana, huyu.
Labda ipo, labda
Hata na mimi.
Huyu.
ipo.
Bwana nyewe wote ndio mkamatwe nyewe kwa sababu eh bwana nyinyi umesikia?
Hata na mimi. Mimi
Huyu afande.
ngoja mimi ngoja.
Sisi ndo wahusika.
Ehe.
Huyu hapa huyu mimi ndo nilomuomba anisaidie.
Sasa mimi ni mraia.
Sheria inasema twende wote.
Kwa wewe tulia.
Sio sheria. Wewe sio mwanasheria.
Afande, mkamate huyu.
Wewe sio mwanasheria.
Peleka kwenye gari.
Huyu ndo kwa nani?
Eh.
Sasa
Hapa hebu tuende kwenye gari.
Sikiliza, sikiliza.
Nenda naye huyo.
Twende kwenye gari.
Wewe usiongee
Hebu
Wote,
chochote.
tulikuwa wote kwani
wote, tunaenda wote.
Usiongee.
Chuga.
tulikuwa wote kwani?
Mpeleke huyo.
Wewe si ndio nimekuona mimi.
Chuga sikia.
Achana, shamalizana.
Chuga.
Ulivyosema na mimi
Huyu muhusika.
Unazungumziaje haya masuala?
hii ya nini?
Achana naye.
Hii ya nini?
Peleke huyo.
wewe shuka, hebu njoo, njoo kwanza. Njoo. Imekuwaje tena? Bwana huyu anaonekana hahusike.
Afande, mimi nishakwambia
Umesikia?
Sasa nahusika nani sasa?
mpeleke huyu.
Chuga nilikwambia mimi sihusiki.
Sasa nahusika nani? Wewe mimi sina.
Wewe afande fanyeni kazi yenu tu, fanya kazi yako.
Bwana hapa inabidi hebu niite afande hapa. Afande unanipata afande?
Pande wa nini sasa mimi kosa langu nini au nimekosea kutoa ushirikiano na wewe sasa?
Sikiza wewe akukamati. Wewe
Tabia ya wizi acha Chuga.
Nani? Kwa nani mimi jamaa kunikimbia mimi wake.
achana naye. Anakuzingua bwana.
Jamaa mimi nitakuja kumzingua. Yaani ana bahati leo sijala geji yangu. Mimi kunaye geji yangu yani ningekuwa nitaweka kunaye geji hapo.
Eh.
Tena bahati mshikaji.
Ah! Mwangu njoo utangaze basi hapa kupitia Wasafi TV. Shilingi ngapi hiyo? 5,000 hiyo. Ndio? Ah, sasa hiyo sinunue na kuachia kabisa. Au sio bwana? Bwana jua unaliona mwenyewe, au sio?
Ndio naliona.
5,000 hii, si ndio?
Hii 5,000.
Isaki.
Kali lakini.
Ndio bei yake.
Kama kawa Isaki.
Kama kawa.
Bingwa kula wake za watu.
Yeah.
Unatafutwa.
Natafutwa.
Ah! Kaka wewe jamaa una hatari.
Kweli?
Ni kweli anachokiongea ni kweli?
Nani anatafuta?
Isaki. Unatafutwa sana.
Eh bwana, nimekutana na story hapa. Sasa hawa jamaa hawa.
Wewe umekula mke wa nani?
Kweli ndugu yangu. Mbona mimi sijafanya kitu?
Wewe sema tu mwenyewe. Kiwana ni wewe umekula mke wa nani?
Sijafanya kitu, sijakula mke wa mtu.
Wewe ni Isaac kwani?
Mimi sio Isaac. Mimi naitwa Juma.
Watu tuchanganye mwanangu.
Juma.
Mimi naitwa Juma.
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 Uliyemla wewe nani? Mtaja.
Mimi sijamla mtu.
Ongea naye pembeni kwa.
Nilikuwa nakwambia kila siku acha kula wake za watu.
Ndio, lakini mimi si mke wa mtu.
Ule mke wa mtu unakula nani?
Nakula mke wangu.
Mke wako nani?
Mke wangu nataka kumjua.
Nani?
Huwezi kumjua mke wangu.
Taja. Yaani hizi kesi, yaani hii kesi leo tunaiua, lazima tuiue.
Ni kweli?
Kwa kweli mimi siwezi kuambia kitu kwa sababu sijakula mke wangu.
Wewe si unakula mke wako? Nani mtaje?
Inakuwaje mshua?
Mke wangu mimi anaitwa Aisha.
Kwa sababu uzuri wanawake wanaweza wanadanganya. Ushanipata? Kwa hiyo niambie ili mimi nikusaidie.
Mimi namla mke wangu anaitwa Aisha.
Aisha. Da.
Bwana.
Blaza umedanganywa.
Hebu wasikilize hao.
Mzee, shikamoo. Safi kabisa. Ah, sawa. Bwana kuna shida kidogo. Huyu mwanangu anaitwa Isaac. Huyu yani amekuwa amekithiri kwa tabia za kula wake za watu. Sawa. Tumemwambia sana. Yaani hapa anapokuambia hapa kanitajia mtu anaitwa Aisha. Sasa huyo Aisha anasema anayemla yeye ni mke wa mtu. Alafu ndo kesi yenyewe. Kwa sababu alafu mtu wenyewe mtu mkubwa. Yaani bora hata ungekula mke afu wa mtu yani wa kawaida kabisa hivi. Mtu mkubwa utapotea Isaac.
Sasa yule sikanipenda mwenyewe.
Ah. Alafu anachukulia mambo hizi kabisa. Mzee mwambie chochote huyu jamaa.
Unawasaidiaje bwana?
Achana naye tu.
Aachane naye.
Sasa nitaachana naye vipi na wakati mwanamke ananipenda mwenyewe?
Ah. Alafu jamaa anachukulia utani ujue.
Kweli kama ume nani achana.
Yaani uzuri wewe mtu mzima unaweza ukamuelezea yani. Bado kijana hajakomaa vizuri.
Bwana iko hivi, achana naye.
Isaac?
Yule mwanamke wa mtu kweli?
Sasa ndio nakwambia achana naye.
Sawa, mimi nitaachana naye.
Ah.
Sikize baba, lakini wewe si anakupenda lakini.
Ananipenda na mimi ndo mwanaume wake, hana mwanaume mwingine.
Una muda naye gani?
Na miezi naye 5.
Miezi 5. Da, mule mule.
Babu sasa unawasaidiaje?
Bwana mimi nasemaje?
Mwanangu unapotea, unajiona Isaac.
Achana naye. Mimi nasemaje achana naye.
Ah!
Au vipi bwana? Achana naye.
Sasa yeye anatakiwa kubali sasa. Isaac.
Bwana sikiliza Isaac, achana naye.
Mimi naachana naye kwa sababu nimeambiwa, basi niachane naye.
Alafu kijana mdogo bado anaweza kupambana, unaharibu ndoto mapema.
Kweli sio uongo, achana naye.
Sababu naambiwa nitauawa.
Si ndio?
Na hivyo vitisho umekuwa unavipata mara kwa mara?
Hapana, leo ndo ya kwanza.
Au nikuulize wewe brother, ushaikula mke wa mtu?
Eh?
Ushaikula mke wa mtu?
Ah, bado.
Hujawahi?
Eh.
Kweli?
Eh, kweli.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, kama wewe sema ukweli tu.
Ah, hamna, sijawahi.
Uzuri sisi vijana inabidi tuambiane ukweli mapema, tabia tuziache.
Eh.
Kwa hiyo hujawahi?
Eh, sijawahi.
Demu wako anaitwa nani?
Babangu anaitwa sema hapa yupo kwa mkoa.
Mkoa gani?
Anatoka Kulindi.
Lindi.
Eh.
Ah. Anaitwa nani?
Asha.
Asha. Alafu wewe demu wako? Aisha. Mimi naomba nisiongee sana. Demu wako anaitwa nani? Wewe?
Asha.
Asha. Au niongee sana?
Ah, vyote vile.
Wanawake wanatuchezea. Wanawake
Kwa hiyo inawezekana yule wangu ndo akawa wake huyu.
Ah, mimi sijaongea chochote ila nakwambia tu yani. Wako yupo wapi?
Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Hapa hapa da. Wako Lindi.
Eh, yuko Lindi.
Sasa una uhakika yupo Lindi? Una muda gani hujaona naye?
Eh, yuko Lindi. Ah, muda kidogo.
Kama
Na kama mwezi mzima hivi.
mwezi mzima.
Eh.
Ah. Hapo umeanza naye lini Aisha?
Mimi na miezi 5.
Miezi 5. Oya. Ah, wanawake. Hapo unampambania, unampelekea hela, unamuonga, hapo sio wa kwako.
Sawa sawa, achana naye.
Kweli mtaji wenyewe kanipa yeye.
Au vipi bwana? Basi poa.
Haina noma babu.
Kakupa yeye?
Nafikiri atakuwa amekuelewa.
Shukrani sana mzee.
Bwana poa.
Bwana anafanya hivyo kama jamaa. Unajua maneno haya.
Hamna shida. Wala siwezi kumfuata tena.
Wewe unaachanaje na mtu unayempenda?
Itabidi nimwache tu kwa sababu nitauawa.
Bwana kuzingua bwana.
Kwa Isaac,
Tupo hapa tunazingua tu bwana, tunashuti bwana. Sio kamwacha kweli, ni utani hapa tulikuwa tunafanya. Hamna cha mke.
Ni kweli.
Wewe sio kaenda kule wewe sasa sikia nishaambia kwamba wewe unihitaji leo sio utanizingua, sio kafanya hivyo. Ni utani bwana, tunashuti hapa.
Ni kweli.
Au sio? Umetisha sana mwanangu.
usio kampiga Aisha.
Wewe usimwache, anakupenda huyo.
Hamna shida. Ni kweli.
Haina noma mwanangu, wewe ishi nayo hiyo. Mimi weka uze hiyo.
Poa. Poa, tuko pamoja.
Haina noma mboy.
Unyama sana.
Pamoja.
Isaac au nani za jina lako kabisa?
Amani.
Amani. Akauka nataka unidanganye Juma uongo.
Nakubali amani. Amani poa. Kaka Aida, jua kali bwana.
Jua kali mwanangu.
Hivi hili tunalipa jina gani ili jua?
Nilijua mwanangu. Yaani kina wake bentena mwanangu.
Tulipe jina gani ili jua?
Nilijua mwanangu, jua kali mwanangu.
Wewe simu ushapiga home kule vipi jua la kule na la huku?
Jua tofauti na huku mazingira huku.
Kwanza kama kaa.
Mvua inanyesha sana mwanangu, kama kama.
Kama kaa.
Okay. Kwa
Inanyesha sana
Shwari kabisa.
jua la kule
Samahani kidogo, samahani.
sana.
Kama kaa.
Kama kabla sana.
Mnyama mwingi. Oh, unaona umeweza mwenyewe au si?
Ah, sijaweza wala nini, sijawini mwanangu.
nini?
Haujawini.
Eh.
Da!
Kwa shida gani?
Shida gani mwanangu?
Mwanangu hizi sendo umezitoa wapi?
Mimi sijakuelewa mwanangu, hivyo unavyokuja kuniambia Mimi natoka kikazi hapa.
Yaani ambavyo hujanielewa na mimi sijakuelewa hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo ndo michano au vipi?
Unamjua?
Hizi sendo mwanangu umezitoa wapi?
Sijamuelewa mwanangu, muda wao ndio discuss hivyo mwanangu.
Unajuana?
Eh?
Unamjua?
Sijamjua mwanangu.
Mnajuana?
Ah, simpati. Yapo nazijua hizi. Ila yeye ndo simjui. Oya Mbaruku. Nimezipata mwanangu. Kuna rasta mmoja mwanangu da.
Huyu mwa simuelewi unajua.
Afu na mudu mfupi kabisa.
Nataka malizana naye afu tumalize.
Ngoja ngoja ngoja.
Tumalizie interview yetu, malizana naye.
Mwanangu.
Nilipake mwanangu hivyo sielewi bwana.
Ah! Yaani zile zile.
Shida ni nini kwani?
Mwanangu mtu wako unaingia kwenye viatu hivi.
Hizo ngapi? Namba ngapi unavaa?
Mimi namba 37.
Ah! Ya yangu kabisa hizi.
Wazi angalia vizuri bwana.
Za kwangu hizi.
Za kwako nini yani sijaelewa.
Yebo hizi sendo za kwangu.
Kwamba amechukua
Hizi umenunua sehemu gani?
Ewa sikiliza hizi sedo mwanangu, ukiziangalia sina muda gani?
au mrudishie kama za kwake.
Oh, umezitoa wapi?
Wewe kama unaona za kwako mwanangu, mimi nakuona za
Au umezitoa wapi?
Hivi viatu vya kwangu.
Vya kwako. Mimi sina shida ya kukuaibisha, sijui ni mimi nataka haki yangu tu yani. Hizi umezitoa wapi?
Hii sio haki yake.
37 umesema?
Hii 37. Yaani sina kama miezi 7 hivi.
37. Ina miezi 7. Da! Sasa ina mwaka.
Kwa mwanangu haya bila
Kabla hapa uondoki.
au vipi?
Umeona nini kwani?
Huku kuna samaki.
Samaki. Na wewe umeiba au? Kama ulivyoiba hizi sendo.
Nipe samaki kivipi?
Eh?
Nipe samaki kivipi wakati mimi nauza?
Unauza samaki? Haujaiba?
Hivi mwanangu, mimi nanunua nauza, kama nataka kitu leo nakula au vipi? Sasa nielewa mwamba.
Ah. Blaza, sendo hizo fanya tu namna.
Mbona vitu vinafanana hivi?
Havifanani, mimi sendo zangu nazijua.
Sema wewe ni wewe, wewe ungenifananisha.
Miadi nimekuja kuweka mitego huku na maana yangu. Nimeshazitafuta sana, alafu hizi sendo sio kama nazivaa tu kama kawaida hivi. Hizi zina mazindiko yake. Ndio maana kuzipata imekuwa rahisi.
Wewe una mguu kama huu mwamba.
Ah, mguu kama huo sina, ili sendo kama hizi ninazo ndo hizi.
Mimi nakuelekeza wewe unakaa Tabata, mimi nakaa Kipini. Sasa tutaona nani?
Shida sisi sio kuonana, shida hizi umezitoa wapi? Kwa sababu mimi niliibiwa nyumba nzima ime. Alafu hizi zilikuwepo.
Nyumba nzima. Wewe nakwambia mwanangu sina miezi 7.
Miezi 7. Sasa mimi nimenunua miezi 3 kabla. Da! Blaza, blaza.
Oa, inakuwaje mboi? Njoo mkule kashata kwanza. Njoo mwanangu, mmetembea na safari ndefu. Njoo chukua kashata hapo. Shilingi ngapi? 100 100. Wapi wanangu? Akichukua baki nyingine? Ah, hapa tena napata nyingine. Kule ni kashata hapo wanangu. Bado moja hapo. Wewe uchukue, chukua moja hapo.
Naona leo umeamua kuungana sasa. Kama kawa. Shwari kabisa. Ah!
Nini tena?
Huyu jamaa vibaka. Hawa jamaa wote watatu hawa.
Ni kweli?
Hawa vibaka wote watatu hawa.
Hamna
Wote vibaka hawa walikomba kila kitu kwangu, geto kwangu hivi.
Sasa geto kako hapo.
Da! Alafu anajifanya wajui.
Eh bwana, wewe unamjua kweli huyu jamaa anachokisema hapo?
Da!
Ah, sijui.
Ni kweli iko kitu?
Hauwezi ukanijua mtu ambaye umemfanyia kitu kibaya, kumjua lazima usahau,
Ah, kitu si kama hicho.
Wewe unamfahamu?
Hamna.
lazima usahau. Hawa wanajuana.
Hapa mwafananisha.
Tufananisha bwana, sio si hapo sina haraka wewe.
Mnaenda wapi kwa nini?
Mna haraka. Hata siku ile mlikuwa na haraka hivyo hivyo, mlichukua vitu chapu mkaondoka. Anacheka kama dharau yani.
Mna haraka mnaenda wapi?
Wa blaza hawa siondoke.
Ingia kivukoni huko.
Kivukoni. Ah, ndio mlipopeleka vitu vyangu eh.
Hamna.
Kwa mnachukua vitu huko mnapeleka huko kivukoni Kigamboni. Blaza, blaza nakuomba blaza. Mimi sitaki, unajua unawahi kwenye biashara zako sawa. Sogeni sasa hivi. Vitu vyangu mnarudisha, mrudishi.
Si vitu vyako si hatuna sasa tukujue eti ukutana sasa hizi napita mimi napita hapo naitwa na ublaza kwamba wewe chukua kana nini kashata.
Eh.
Alafu tunaweza tuambia kwamba wewe tumekuchukulia vitu. Tunakuelewaje baba?
Kwa hiyo jamaa mjui.
Wewe jamaa unanijua mimi? Ushaniona?
Ah, wanaigiza vizuri hao jamaa.
Sasa tumechukua naenda
Ah!
Wewe usiondoke.
Ah ah.
Ah, sasa wewe utawaharibia hawa wenzao. Wewe
Wao usiondoke.
wamrudishieni kama vitu vyake.
vitu si hatuna, sasa tunamchukulia
Eh?
Da.
si hatuna vitu vyake.
Ah, hamna vitu vyake?
Hatuna vitu vyake, anatuzingua tu.
Tutakuwa mwafananisha.
Kwa Benadi leo hujaniibia.
Ngoja wewe mwanangu usiondoke, sitamalizana na wewe, usiondoke wala nini.
Watu na sio simu zinaita, tunaendelea kuchukua mtu
Unamchukua mtu bandarini? Kwa hiyo sio kweli huyu jamaa.
Ah, sawa, mmeshinda. Mmeshinda. Mmeshinda.
Kwa tuna rekodi bwana, nawazingua tu wanangu. Tunawazingua bwana. Hii ni fake news, au sio? Hii ni fake news. Acha uongo kwenye hivi ni kweli. Bwana Mbosso azamie Marekani, avunja mkataba na WCB. Sasa sikia watu walivyowaongo wanavyoenda kunijibu. Yaani ni acha uongo. Mbosso avunja mkataba, azamia Marekani. Je, wananchi wanasemaje na taarifa hii wameisikia mida gani? Acha uongo. Kaka Aida, taarifa iliyopo.
Kama
Umeipata taarifa yote?
Taarifa gani?
Mbosso gani?
Mbosso amefanya nini?
Kajikataa.
Wapi?
WCB.
Sio kweli.
Kazamia zake.
Sio kweli.
Marekani. Sasa Tatizo lako wanaona kataga vitu.
Sio kweli.
Hii hapa hii.
Yuko wapi?
Wewe soma hiyo taarifa inasemaje?
Mbosso azamia Marekani. Avunja mkataba wa WCB. Hii hapa ila sio kweli Motown.
Hawezi kuondoka.
Ambayo iko town, unajua si vyombo vya habari.
Hapo nyumbani hawezi kuondoka. Hapo nyumbani hawezi kuondoka. Anaondokaje huyo mtoto huyo?
Etimani anatoboa kweli Mbosso huko Marekani?
Anaweza akatoboa, hawezi jua.
Kazamia unajua.
Amezamiaje?
Angalia mwanangu, zingatia.
Anaweza akatoboa.
Watu wanasema anatoboa kweli?
Hawezi kutoboa. Sema sasa kutoka WCB Mbosso uongo hamna. Hawezi kutoka.
Huyu anasema hawezi eti kutoboa. Kwani mtu anashindwa kufanya maisha yake sehemu yote akatoboa?
Kila mtu na ufosiji wake.
Unamshauri nini akiwa Marekani?
Arudi apige magoti, bwana mimi naondoka, ondoka kwa wema. Na aombe kuvunjiwa mkataba, mambo yaende sawa.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Unaenda kuimba Kiingereza au kuimba nini labda?
Sasa hapo ndo hatujui.
Sasa ndio hicho tumuulize vizuri. Anaenda kuimba Kiingereza au nini?
Ah, hiyo sio kweli brother. It's not fair. Sio kweli.
Anatoboa kweli?
Ah, hiyo sio kweli mzee, hata tulale tuamke.
Ni uongo.
Ah, yule atatokaje mzee? Haujui. Hiyo kweli. Yaani Mbosso ni WCB na nanukuu maneno ya Mbosso alijaikojibu akasema yeye kuliko kuondoka Wasafi ni bora akawe dereva wa Diamond Platnumz, ila sio kuondoka. Hiyo ni kauli yake aliongea mwenyewe, sijui kwenye interview gani, lakini aliongea.
Hebu niimbie ngoma yote ya Mbosso. Ngoma yote ya Mbosso unaijua.
Vipeperushi vinanua, eti natafutwa, nimepotea, imekata sionekani.
Kazini
Ah, yuko wapi huyu? Nimuulize patikani. Yuko wapi huyu? Mama kaniulizia, yuko wapi huyu? Baba aisikulia, yuko wapi huyu? Nimezama katikati ya pendo la bahari ya mapenzi.
Hatari, hatari mwanangu, hatari. Kwa hiyo Mbosso arudi.
Ah, Mbosso arudi.
Sina uhakika baba. Kweli?
Hiyo picha ni wapi?
Hii ndio ni picha kapiga mahali, sina uhakika kama ni Marekani hapo la.
Pale afu ndio eneo lake.
Wewe Marekani unaweza kumiliki eneo?
Sio kamiliki, kapanga ndugu yangu.
Kapanga. Kweli? Sijui, sina uhakika. Ila sina uhakika kama kaenda Marekani ndo kazamia kaacha na
Kwa kashazamia Marekani.
Ah, maisha kaanza kufuatilia, kwa hiyo kazamia moja kwa moja. Bali diacha apambane na maisha. Ila nyumbani hapa hapa Bongo atarudi tu.
Sikia taarifa kwa pande zipi?
Sikia kwako kama kazamia Marekani.
Taarifa hii.
Niko
Taarifa ya uongo. Ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Uongo.
Ya uongo. Ngomye usho. Ai bwana,
Ni ukweli.
Ukweli. Baridi kama ni kwa kazamia uongo.
Ni uongo.
Ah, ni uongo bwana.
Bwana ni uongo ile taarifa kumbe.
Hiyo taarifa ya uongo bwana. Ah, haiwezi kuwa kweli.
Pigia ngoma lingine la Mbosso.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, leo namtangaza, huyu hapa
Liwalo na
Huyo hapa huyo.
huyu, napenda, huyu hapa huyu ananipenda. Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa Mungu kanipa nyama kipapatio kama yajiwa,
Huyo hapa huyu.
huyu hapa huyu, napenda, huyu hapa huyu ananipenda.
Wewe.
Sema sema, vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya ila toto.
Badilisha nyingine. Oh, goma lake la kwanza hilo.
Na vipi utakidhi wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya yana kasoro.
Kasoro.
Kama una kumbukumbu, hata baba yako alishawahi kumkaba, alia kwa uchungu, na mama yako lipopona zaga, watakubali, watakubali, watakubali.
Watakubali hivi unadhani? Ah, oa jamaa, njoo mwanangu. Bwana huyu shabiki wa Mbosso. Mbosso nafikiri umemuona huyu. Kijiwe chako kiko wapi Mbosso akikutaka kuja kupa hai wapi?
Hapa hapa Mwenge, jina kubwa Terminator Kagere, pacha Kagere.
Terminator baba.
Terminator nguvu ya mamba.
Nipe nyingine ya Mbosso ya mwisho. Kama wewe shabiki yake kweli nipe nyingine ya mwisho.
Ya moja kweli mpaka una kifua.
Na kifua baba.
Selemani we Sele Sele.
Bwana mwanangu huyo hapa mwana Terminator au sio?
Kagere.
Wewe bwana shabiki wa Mbosso kindakindaki.
Ni shabiki wa Mbosso, shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki wa Wasafi.
Wewe hatari wewe.
Mwanangu.
Makubali mwanangu Terminator huyo hapo, mimi naitwa Mo Tamsanya nembo mtaki taki na mishe kibao au sio bwana? So niko hapa Mwenge na wanangu, nafikiri sina la kusema zaidi ya kusema kwamba utakuwa umeenjoy. Tukutane tena wiki ijayo kwenye Hivi ni Kweli au sio bwana? Na kukumbusha tu kwamba tunakutana hapa, tuna enjoy hapa, tunaburudika hapa, maisha yanaendelea hapa na kila kitu kinafanyika hapa. Hala.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.